Ukimya wetu na kuoneana aibu tumeendelea kuliangamiza taifa. Tutakuja kujibu mbele ya Mungu, hata makaburi yetu yalistahili kupigwa. It's so painful. Ukienda leo mtaani ukaangalia watu Kariakoo, nenda Manzese, nenda mikoani, unaweza ukaona maisha ya Watanzania walionayo ni ya mateso.
Ifahamu historia ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyetumikia nchi ya Tanzania kuanzia Novemba 2015 mpaka umauti ulipomkuta Machi 2021. Katika utumishi wake, Dr. John Pombe Magufuli alipambana dhidi ya rushwa, alifukuza kazi maafisa wa serikali waliofanya matumizi mabaya ya mali za umma, alipunguza gharama za serikali kwa kupiga marufuku safari za nje zisizo za lazima, alitekeleza sera ya elimu ya bure kwa shule za msingi na sekondari, alifanya maendeleo mengi ya kimiundombinu kama reli za SGR, mradi wa umeme wa Julius Nyerere, upanuzi wa barabara, ujenzi wa madaraja makubwa kwa mfano daraja la Tanzanite Dar es Salaam, la Magufuli Kagera, la Ruhuhu Ruvuma na madaraja mengine mengi, pamoja na upanuzi wa viwanja vya ndege. Pia serikali ya Rais Magufuli ilinunua ndege 8 ili kurudisha na kuimarisha hadhi ya Air Tanzania, na alisisitiza ndege hizo zisajiliwe na kumilikiwa na serikali ya Tanzania. Wakati wa utawala wa Rais Magufuli, uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa kasi mpaka kufikia uchumi wa kati. Japokuwa Rais Magufuli aliimarisha mahusiano ya Tanzania na nchi jirani, sera ya Tanzania Kwanza ilipelekea kukuza bidhaa za ndani na kupunguza utegemezi kwa bidhaa za nje. Uwekezaji kwenye kilimo na umeme vijijini ulileta maendeleo makubwa nchini Tanzania. Kabla ya kifo chake, Rais Magufuli alinena maneno haya:
Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.